Vipi dogo?
Mwanangu kuna mtu kanzingua blaza.
Ah, dogo tembea.
Blaza, oya huyo nini huyo vipi?
Dogo.
Oya, tembea chako watu tuna mastress.
Ah, dogo tembea dogo.
Tembea, tembea oya, tembea.
Unakokona kaka ndezi ndezi. Vipi dogo?
Umeokolea au sio? Oya blaza, yani kuna mtu kanzingu.
Kwa tasina. Nani?
Yule matololi yule mzee matololi, mzee matololi yule yule.
Nani dogo? Mzee Matololi?
Eh, yule pale juu.
Huyu tulokaa kwake. Ndio huyo huyo dogo.
Eh, ndo huyo huyo.
Ndio huyo huyo dogo. Haina kusomewa sheria kifungu namba 45.
Ndo huyo.
Ni kama mtaa nijui mimi dogo.
Eh.
Haya baki hapo msala wako neja unasema.
Mimi naingia maskani.
Eh. Nani?
Mzee matololi.
Nani?
Mzee matololi.
Afanyajwe?
Apigwe.
Unataka afanyajwe? Unataka afanyajwe?
Apigwe na hela atoe.
Sheria namba ngapi?
40.
Sheria namba 40 anasomewa Matololi. Haya dogo tutakuta.
Katika ulimwengu tulionao, hakika ni ulimwengu hatari, kwa sababu maisha tunaoenda nayo sasa, dunia imeshafika mwisho. Biblia imesema na imeandika mambo yote, na hakika yanaonekana. Na mimi nawaambieni, mkumbukeni Bwana, maana Mungu anakupenda we mwanadamu na anakuona ni wa thamani sana mbele zake. Heri wenye moyo safi, hao ndio watapendezwa mbele za Bwana. Sijajua katika ulimwengu tumetegwa na kitu cha aina gani. Najua yupo Mungu ambaye ana uwezo wa kututoa katika mateka ya kiroho, mateka ya kitumwa ya kipepo, ambao mateka hayo yanatufanya maisha yanakuwa magumu ndani ya maisha yetu. Mateka hayo yanaweza kufunga maisha yetu. Ninasema hivi ya kwamba wagonjwa watapona na injili itatembea. Hakika Mungu ni mzuri na Mungu mwenye upendo siku zote. Wewe unatembea unaenda, lakini najua ya kwamba hivi, ujue ya kwamba Mungu anakupenda, na huyu ni mmoja wao. Samahani kijana, samahani kijana. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Lazima Bwana Yesu afiwe ili ajue uchungu wa msiba. Au vipi?
Samahani kijana, ninajua ndani ya rohoni mwako na hasira na ghadhabu, na najua huku safari unakokwenda ni safari ya kwenda kumwangamiza mtu, ila nakwambia ya kwamba ipo nguvu ambayo nguvu iliyopo ndani mwako yenye hasira, hiyo nguvu itakuponza, itakufanya wewe upotee ndani ya maisha yako yote.
Unajua nini? Wewe kwanza nani? Hebu ngoja.
Mimi ni mchungaji niliyetumwa na Mungu ili nije niwahubirie habari njema, habari.
Wewe umetumwa na nani wewe? Mbona unakuwa unipigia kelele? Unaniona tu watu njiani afu unaanza kuwasimamisha hasira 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 gani? Hebu ngoja kwanza. Au sio? Wewe nani? Jitambulishe majina matatu alafu anze kuongea unachotaka. Unanichelewesha unajua.
Najua una hasira, ndio maana sitaweza kusema neno lolote, ila kijana, unakokwenda katika safari yako, ninajua utapotea moja kwa moja, ila unapokwenda huko, samani,
Wewe umekuwa nani? Ngoja kwanza. Wewe umekuwa nani? Wewe umekuwa nani? Wewe umekuwa nani?
sina neno la kuongea lolote, ila unakokwenda kuna mtoto utakutana naye, mtoto mdogo, naye atakusalimia, shikamoo mjomba.
Alafu sasa hivi mnajikuta manabii, manabii wa uongo. Unajikuta nabii. Na kwanza nakwambiaje? Na huyu ninayemwendea huko atajuta. Lazima afe. Kumzingua dogo langu asijikute anaweza sana ya mambo. Mchungaji njaa nyie mna njaa au kama unataka sadaka kwenda kanisani. Wewe umekuwa nani? Wewe umekuwa nani?
Sina neno la kuongea lolote, ila unakokwenda kuna mtoto utakutana naye, mtoto mdogo, naye atakusalimia, shikamoo mjomba.
Alafu sasa hivi mnajikuta manabii, manabii wa uongo. Nimesikia nini? Dogo mjo.
Sijui niende, sijui niache, maana niona nimeshaanza kuona mawengi. Nabii ananiambia vitu vya ajabu, sio anajiita mchungaji. Tena nikaua huko nikafia jela. Oe. Ni mengi hiyo tutakutana naye huko mzee Matololi. Siwezi safari, siwezi kalala.
Oa. Vipi mzee Matololi? Oa, ushamsomea kesi?
Tulia dogo, mzee Matololi, mzee Matololi, mzee Matololi, mzee Matololi. Unajua mangapi alinikuta huko mimi?
Wewe au umepigwa kale ka mzee kakupige kale kakupiga makofi.
Tuliza bwana mdogo nikuelekeze.
Nielekeze.
Katika harakati zangu za kumfukuzia mzee Matololi, nimezunguka pale nje pale kwenye kawanja uwanja kale ka mpira.
Pale kwa manani muuza ugoro pale.
Nakutana na nabii, nabii ajifanyaga nabii. Na kule nabii kaanza kuniambia maneno ya ajabu, sijui moyoni mwangu sijui kuna nini. Unajua mdogo wangu mimi ilikuwaje? Ilikuwa hivi. Ngoja kwanza. Wewe umekuwa nani?
Samahani,
Wewe umekuwa nani? Wewe umekuwa nani?
sina neno la kuongea lolote, ila unakokwenda kuna mtoto utakutana naye, mtoto mdogo, naye atakusalimia shikamoo mjomba.
Hapo sasa hivi mnajikuta manabii, manabii wa uongo, unajikuta nabii.
Kwa hiyo umekutana na mchungaji na kukwambia nani mtoto atakusalimia na kwa hiyo kakusalimia.
Acha, mwenye dogo sielewi. Yaani hata sielewi hiyo mchungaji, sijui mchungaji gani, sijui nabii, sijui nabii gani. Mwanangu yani hapa mimi sielewi chochote. Mchungaji alichoniambia leo eti shikamoo. Unaona mtoto atanisalimia shikamoo mjomba, afu mimi nakutana naye kweli mwanangu, yani tunajua nimepodata, nimedata, sielewi.
Au ushakula vitu vyako mzee?
Sijala chochote leo mdogo wangu.
Sije ikawa imetutokea zala la mentali. Sababu wachungaji nasikia wanasaidiaga watu, wanafahamiana na watu wa mambele mbele huko. Na sisi tukapanda panda juu kimaisha nini tukatoboa. Au una wazo gani blaza? Hebu niambie wazo lako. Au hujawahi kusikia wachungaji wanatoa misaada? Tukamtafuta huyo mchungaji akatuelekeza elekeza mambo fulani fulani hivi, na sisi tukaokoka okoka, hata tununue kigodoro cha juu, kwa sababu ukilala kwenye hichi kigodoro haya mabega utakiwa kuwa unapiga gym. Mimi mwenyewe kwanza nishachoka kulala kwenye hichi kigodoro, nishachoka. Silali. Sijui unasema.
Sema sometime bwana mdogo unaoga una akili fulani hivi, si unajua? Wewe mwenyewe una akili fulani. Wewe kama vipi tu huyo mchungaji
Bye. Tumtafute atuelekeze.
atafutwa atuelekeze mambo fulani, tujue sisi wenyewe tunafanyaje, maana maisha mwenyewe ndo haya haya.
Tumtafute.
Hela ngumu, kila kitu kigumu, wewe tunacho cha kufanya. Ile kilichonikuta leo sio cha kuhadisia.
Tumbo empty. Na usongo, yani kumuona na usongo. Mimi tu naombea tu asiniambie nitasalimiana na mtoto. Mimi aniambie niokote mamilioni ya hela. Pita hivi hivyo. Pale katikati niokote hela.
Sema dogo na waga una kinjanja.
Niambie.
Njia
Kwa nini hata niambia asiniambie mimi niokote hela kwambia.
Wewe unasema utaenda kuvuta ugoro.
Sema dogo una akili gani wewe mwenyewe una akili dogo, una akili wewe ndo kwambia
Sio na akili gani? Wewe ndo una akili. Kwa nini pale wewe mchungaji alivyokusimamisha ungemwambia kupoze hata shilingi ngapi? Ungemwambia njia sasa tungevimba
mchungaji mwenyewe aliniomba sadaka. Mchungaji aliniomba sadaka.
Usikute mwingine tapeli. Ila sema achana na hayo. Tumtafute huyo mchungaji.
Twende akatafute bwana mdogo.
Poa.
Sema nini dogo? Wewe nenda afu mimi ngoja nibadilishe nguo afu na kuja. Unaona semaje?
Poa. Mimi sinapitia matopeni hivi. Unyama, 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 unyama sana.
Shega.
Unyama.